Wewe mwenyewe unaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Ijapokuwa watu wengi sana hawapendi kufundishwa kwa habari ya utakatifu, kwa sababu wanahisi wamekamilika. Kwa hiyo anakuwa anahisi mimi nimekamilika, kwani hakuna asiyejua dhambi. Ndugu yangu, watu waliishi na Yesu. Amina, amina. Watu waliishi na Yesu kwa miaka 3.5 wakina Petro, lakini bado walitenda dhambi. Wakina Petro wanamkana Yesu na wamemuona, wamekesha naye mlimani, wamefunga naye, lakini bado walitenda dhambi. Wakina Yuda walimsaliti na wameona miujiza mpaka anafufua wafu. Je, wewe na mimi ambaye hata tukumuona tunaamini tu? Tunaamini tu zile kazi ambazo tunaona kupitia neno na sisi tunatenda yanatokea, tunaamini Yesu yupo. Tunaamini atarudi tena kwa neno. Ni rahisi sana kutenda dhambi, ni rahisi sana kumkosea Mungu. Hakuna baraka inaweza kuja kama unavyotamani kama huwezi kuyaishi haya yanayokuambia. Mimi nimeona watu wengi, nimehubiri maeneo mengi sana katika hii Tanzania, lakini nataka nikwambie uzoefu wangu, nimeona watu wengi wakikasirika sana ukiwaeleza kuhusu makosa yanayofanyika wakiwa ndani ya imani. Wengi wanatamani tu kama ni baraka uhubirie, naona Mungu anakwenda kukubariki. Oh, naona pale wewe yule unakwenda kupata gari, unaona amen, anatoa sadaka 20,000 au laki kwa sababu ameambiwa maneno mazuri. Maneno mazuri yasiyo na mbegu ya imani hayawezi kutoa matunda. Lazima uishi kama Mungu anavyotaka, sio kama nafsi yako inavyotamani. Amina, amina. Watu wengi sana ukiwaambia habari ambazo zinaonekana zinawanyoosha kutoka kwenye njia ambayo sio nzuri. Nataka nikwambie, mwingine anakasirika, mwingine atazira kusali, mwingine anasema ni kama kwa kweli mahubiri yamenikwaza, mwingine. Lakini Mungu anapenda uwe katika mstari ulionyooka ili yale mema yapate kukujia. Useme tu mbona Mungu anitendei? Ndio nikakwambia mwanzo, jaribu kuangalia ni aina gani ya maisha unaishi. Haleluya, haleluya. Haleluya.